Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Wale watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, basi wasiache kutoa sapoti yao, kwa sababu wanapotoa sapoti yao na sisi ndio tunapata nguvu ya kutoa darsa hizi mara kwa mara. Sapoti ni kitu muhimu sana, kwa sababu hata ukitoa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti media kama hizi, basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Kile utakachokitoa kwa Allah, basi iko siku mbele za Allah utakikuta. Sasa leo nitakufundisha dua hii au nitakusomesha sura hii, uende ukaisome. Sawa, Mwenyezi Mungu atakupa khairi nyingi sana na atakupa mali nyingi sana. Anasema mwandishi katika faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza. Anasema qira'atuha ba'da salati nafila tuzidu fil mali warizq. Anasema qira'atuha, ukiisoma sura hii Humaza, baada salati nafila, baada ya swala ya sunna, basi tuzidu fil mali warizqi, utazidishwa mali na utazidishwa riziki. Wailul likulli humazatin lumaza, hii Suratul Humaza utakapoisoma baada ya rakaa mbili za sunna. Mfano, umefika msikitini ukaswali rakaa zako mbili tahiyatul masjid, pengine ukimaliza kuswali tu rakaa zako mbili za sunna, kisha ukasoma wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada mpaka mwisho, kisha ukanyamaza kimya tu, basi Mwenyezi Mungu atakuzidisha riziki, lakini pia Allah atazidisha mali zako zitakuwa nyingi. Kwa rakaa zako mbili za sunna, iwe ni tahiyatul masjid, iwe ni sunnatu qabliya, iwe ni sunnatu baadia, sunna ya aina yote, rakaa zako mbili, sunna ya aina yoyote utakapoiswali, kisha ukimaliza kuswali swala yako ya sunna ukasoma hii sura wailul likulli humazatin lumaza mara moja, basi anasema mwandishi, Allah atakupa mambo mawili. Jambo la kwanza, tuzidu fil mali, mali zako ulizokuwa nazo zitazidi, lakini pia warizq, na Allah atakufungulia milango wa riziki. Kwa hakikisha unaposwali rakaa zako mbili za sunna zozote, sunna yoyote, rakaa zako mbili, baada ya kumaliza kuswali rakaa zako mbili ukaisoma sura hii wailul likulli humazatin lumaza, basi Allah atakupa mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah atakuzidishia mali. Jambo la pili, Allah atakufungulia milango wa riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hivyo. Inshallah tumuombe Allah atufanyie hivyo, na ukipata darasa kama hizi basi share kwa mwenzako ili na wao wapate kutoa darasa kama hizi. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment ili na sisi tupate moyo wa kuendeleza vipindi kama hivi na darasa kama hizi inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wewe na mimi na atuponeshe maradhi yetu. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.